Afrika haitaendelea sana kiteknolojia na kiuchumi kama tutakuwa na viongozi wazuri, wabunifu, lakini ambao hawaendelezi nguvu ambayo imefichika ndani ya wananchi wake. Unajua Afrika kuna watu wengi wenye akili, wenye mawazo mazuri ya biashara. Wanachotakiwa ni kutiwa moyo, wanachotakiwa ni kuwezeshwa. Unaona, na kwa miaka 60 na ushee ambayo nimekuwa katika nchi ya Tanzania, nimegundua kwamba vitu ambavyo vinatengenezwa na viongozi wazuri sana, lakini kwa kutegemea kwamba serikali itaviendeleza vitu vinakwama, vinafikia kukwama. Tunahitaji viongozi watakaoendeleza uwezo binafsi wa watu ili tuweze kuzalisha teknolojia na biashara. Tuondoe mazingira yote kinzani ambayo yanazuia watu wasifanikiwe. Kuna sheria ambazo zimetungwa, viongozi wengine wazuri ni wazuri sana pia wa kuzuia watu wasifanikiwe.